Fitness Showtime.
Naitwa Mary Emmanuel Matero, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kata hii ya Miburani. Hapa leo Taifa kuna upimaji wa afya zetu wanawake, hususani mambo ya kuhamasisha jinsi ya kutumia pedi za kike na ugawaji wa pedi, lakini pia kujua afya zetu sisi kama vijana wanawake na hata wanawake watu wazima kuja kujua afya zetu, lakini pia tunahamasika kuja kupima vipimo mbalimbali. Kwa mfano kama kuna chanjo ya corona, kuna upimaji wa shingo ya kizazi. Kwa ni vizuri wanawake siku yetu leo tukaja kujijua afya zetu zinaendaje. Tuendelee kusherehekea vizuri siku yetu. Kwanza kabisa wanawake tujitambue, tujitume, lakini huko kujitambua kwetu na kujituma kunatokana na afya zetu bora. Kwa ukiwa na afya bora, ukiwa uko vizuri kiafya, utaweza kukua vizuri kwa kufanya jambo lolote la kimaendeleo. Wanawake tufike hapa uwanja wa Taifa, shamba la bibi. Tupo hapa mpaka saa 10 jioni kwa ajili ya kucheki afya zetu na kufurahia siku yetu.
Asante sana.
Life Fitness Showtime.
Kwa majina naitwa Mariam Ramadhani, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa kata ya Miburani. Kwa maana hapa tulipo tupo ndani ya kata ya Miburani. Katika siku hii ya wanawake, nataka niwaambie wanawake wenzangu, kwanza kabisa kwa kutambua kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameboresha sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya, lakini kama haitoshi, ndugu zetu hawa wameona HDM wameona waje hapa kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za kiafya. Tumepata huduma ya uviko kwa maana ya kupata chanjo, tumepata huduma ya pressure, tumepima uzito, lakini pia kuna huduma ya kansa ya shingo ya kizazi, kuna huduma ya HIV. Kwa kutambua kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais, lakini pia kumpongeza na kuonesha kwamba wanawake wenzie tunaunga juhudi, tunaunga mkono kazi zake, tumekuja hapa. Lakini pia niwaombe wana Miburani, hasa vijana ambao wapo, waje hapa kupata huduma hizi mpaka saa 10 watu wa huduma wapo.
Asante sana katibu.
Nashukuru.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.